10 mfululizo. Hiyo ni sasa hivi imetokea bahati mbaya na mara nyingine kwa sababu tu kwa kuwa miaka hii mechi za Simba na Yanga zitakuwa nyingi katika msimu mmoja. Miaka ya nyuma ilikuwa mechi mbili au mechi tatu, kwa hiyo ilikuwa kuna namba ndogo ya kukutana nayo, lakini pia mpira wetu sasa hivi umegubikwa na mambo mengi ya ovyo ovyo. Kwa hiyo sisi ndio maana tunafanya mabadiliko, tunahakikisha kuimarisha timu yetu ili kuweza kukabiliana na changamoto za aina hii.
Kwa upande wa kocha mimi Mwalimu Davis Fadlu amesema huu ni mwaka wa mafanikio. Kwako mwenyekiti, una nini cha kuambia wanasimba katika nafasi yako?
Siwezi kusema kinyume na alichosema yeye.
Wakati unaomba ridhaa ya wanasimba kuwa mwenyekiti wao, waahidi kwamba ungepata matokeo dhidi ya Young Africans kwa mfumo. Lolote ambalo unaweza kuambia kuelekea mchezo huu?
Unao ushahidi wa hayo niliyoahidi?
No.
Kuhusiana kwamba umepata matokeo mbele ya Yanga.
Unao ushahidi?
Kumbe ulizungumza kwenye mkutano mkuu.
Unakumbuka wapi? Ukiweza kuleta hiyo clip ambayo unaisema wewe, nitakupa milioni 10. Kama unao sasa hivi nikupe. Tuachane na mambo ya kinafiki. Nilichosema tutahakikisha tunapambana na kuwashinda Yanga. Yanga inapofungwa mimi nafurahi zaidi. Hilo ndo nililolisema. Kwa hiyo kabla hujauliza kitu, kuwa na nafasi nzuri ya kujifunza kwanza. Hebu tafuta hiyo clip kwanza. Alafu jukumu la kucheza mechi haliko kwangu peke yangu. Mbona watu wengine hamuwaulizi maswali ya aina hiyo? Kwa sababu mimi Mswahili. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti.
Haitokei kweli jamani.
Ni Mangungu tayari amezungumza na waandishi wa habari hapa, na ndivyo namna ambavyo anaondoka hapo uwanjani.
Sasa cha kufanya labda wewe wapeleke alafu urudi hapa tutawasikia. Sasa hivi washafungua. Mpaka una nini itakuwa au tutatembea tutaenda kusimama pale manispaa.